Mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo hivi: viongozi wa Wabembe waliopo Marekani na miji ya Ulaya, mmetumwa na shetani kwa ajili ya kuumiza watu mioyo. Na ninaposema viongozi, nina maana hii hapa, inamaanisha kiongozi wa Marekani nzima, inamaanisha kiongozi wa state, inamaanisha kiongozi wa city. Ninaposema viongozi, namaanisha viongozi wa Marekani nzima, viongozi wa Wabembe Marekani nzima, viongozi wa Wabembe kwenye state unapokaa, na viongozi wa Wabembe kwenye city tunazokaa. Hivi mmetumwa na shetani kwa sababu ya kuwaumiza watu mioyo? Ninajua katika kuyaongea haya ninaweza nikajitia katika hatari kubwa zaidi, lakini mimi najua ni kwamba mimi nimepitia tu kuzaliwa na Wabembe, ila mimi ni jasusi la kutoka mbinguni. Nimepitia kwa Wabembe, maana hata Yesu alikuwa na kabila, lakini hakuwa wa hapa. Basi mimi nimepitia huko, lakini kiasili mimi ni mtu niliyetoka mbinguni. Sasa najua katika kuyaongea haya yanaweza yakanitia hatarini pande zote. Mnaweza mkawaza mnifanyie lolote kwa sababu yoyote, lakini pia mtaona fahari sana nikifa huku nikiwa nimeitendea kazi huduma yangu, nikiwa nimeyatendea kazi maneno ambayo Mungu atakuwa ameyaweka ndani yangu. Basi naomba tuchambue mambo haya, tuchambue mambo haya. Kwanza tuanze kuuliza kiongozi ni nani? Kiongozi ni nani? Yaani mtu ambaye lazima aitwe kiongozi ni mtu ambaye yukoje? Kiongozi ni mtu ambaye anauelewa wa mambo mengi kwa ajili ya vitu ambavyo anataka kwenda kuongoza, ama kwa ajili ya watu ambao anataka kwenda kuwaongoza. Nikiwa na maana hii hapa, uongozi sio kitu cha kwenda kusomea mahali ndo nakuja kukiapply ama ndo nakuja kukifanyia practice kwenye maisha ya uasilia, bali ni wewe kwanza kuishi maisha hayo kiuasilia, alafu uende ukawaongoze wengine sawa sawa na jinsi wewe mwenyewe uliweza kuyaishi. Tunapita hapa, tunapita hapa, tunaenda hapa. Huo ndio uongozi. Kiasili uongozi sio makaratasi. Uongozi ni maisha ambayo wewe uliyaweza kwenye sehemu kadha wa kadha, waelekeze watu wayafanye sawasawa na jinsi wewe ulivyofanya. Sasa wanaokuja na kuwekwa viongozi kwenye jamii zetu ni wazee ambao wana sifa ya kuitwa wasomi. Mimi niwaambie hiki ambacho kinaitwa elimu kiasili kinaingiza tu ukatili ndani ya watu. Ndio maana ukija kuangalia makatili wengi tulionao mitaani ni watu wanaojiita na kuitwa wasomi. Watu wenye kuwa na kiburi wa kwanza ni watu wanaoitwa au kujiita wasomi. Ndio maana hata kwenye vyuo vya Biblia hiyo kitu ilipoingia hiyo ilianza kuwaharibu hadi watu. Sasa anayefaa kuwa kiongozi sio ambaye amesomea mahali, ni ambaye atawaonesha watu kutenda sawasawa na yeye Alivyoweza kuyaweza mengi. Ninaposema kuyaweza mengi, namaanisha kuyaweza mengi mema. Unajua wengi ambao tunakuja kuwekewa na kuwekwa viongozi ni watu ambao wenyewe wanachokiweza ni walevi, ni wazinzi, ni watu wenye kuwa na kiburi. Au jaribu kuangalia community yote ya Wabembe wanaoitwa na kujiita viongozi wa Wabembe, walevi, wazinzi, wenye sifa mbaya. Ndio maana community yetu hatuendi popote. Taishia tu kupigana kwenye vitu, kwa sababu wanaowekwa viongozi ni ambao wanajulikana tu, state zao ni kubwa mitaani, sifa yao ni kubwa mitaani, lakini kwa kila tendo jema hawafai. Sasa sifa ya kiongozi hapa nimezitaja sifa tatu za mtu anayefaa kuitwa kiongozi. Sifa ya kwanza ya mtu aliyefaa kuitwa kiongozi ni mtu mwenye haki. Yaani mtu yeyote aliyefaa kuwa kiongozi wa wengine ni mtu mwenye haki. Yesu asifiwe sana. Sasa haki, mtu kuwa mwenye haki ni mtu ambaye anafanya alivyotakiwa kufanya, ni mtu ambaye anatenda alivyotakiwa kutenda, ili mradi tu anajua ni wema. Sasa mimi najua wengi ambao wanajiitwa viongozi ni watu ambao ukija kuwatafuta kwenye kalenda ya watenda wema hawapo. Wengine walikuwa hadi ni viongozi wetu mashuleni huko, roho mbaya utafikiri mdogo wake na shetani, lakini hao ndio mnakuja kuwaweka kuwa viongozi. Ndugu, vitu vyote vyaweza kubadilika, rangi yaweza ikabadilika kiurahisi, unaweza kubadilika, lakini tabia sio rahisi kubadilika. Hata kama utajificha mahali, lakini hiyo sio rahisi kubadilika. Sasa mtu mwenye haki ndo ambaye anafaa kuwa kiongozi, mtu ambaye anatenda aliyotakiwa kuyatenda, huyo ndio anafaa kuitwa kiongozi. Methali ya 12 na mstari wa 26 anasema, mwenye haki ni kiongozi cha wenzake, bali njia za wasio haki huwapotosha. Ndugu zangu Wabembe, hebu tunapochagua viongozi tusichague mtu kwa sababu tunamjua alijulikana sana kambini ama alijulikana sana popote ambapo alipotoka, ama tusichague mtu kwa sababu amekuwa na ndevu ama hivi. Kuna hivi zingine zimewahi kuota haraka kwa sababu ya midhambi kuwa mingi kwenye maisha ya mtu. Sasa viongozi ambao tunaowachagua kutuongoza ni watu ambao sio wasio haki, ni watu ambao wanatenda wanayotaka kuyatenda wao, wala sio waliotakiwa kuyatenda. Kuta tu maisha yao ni watu ambao maselfish, ni watu ambao wanayajali tu ya kwao, na kila wanayoyatenda mitaani wameshaharibu. Walevi walevi, wakorofi wakorofi, hata majirani zao walipatana nao tu wakati wanakwenda kuomba kura. Ndugu wao popote watatuharibu. Ndio maana bado umewekwa uongozi wa mpito, unaitwa ni uongozi wa mpito. Kwa nini walivurugana? Kwa nini walivurugana? Kama wao kweli ni viongozi ambao wanajua zaidi ya kwamba kuna kitu ambacho wanataka walete kwenye community yetu, kwa nini wanavurugana? Na wanachokuvurugania nini sasa? Wanachopiganiana ni nini sasa? Kaa na mimi, kaa na mimi usikilize mambo makubwa ambayo watu tumepofushwa tu, tumepofushwa. Anakosa nani wa kuongea? Anakosa nani wa kuongea? Najua kuanzia hapo mnaopiga hesabu, yule kijana tumzime. Ndugu, zimeni, fanyeni vyovyote, taarifa mtakuwa mmebaki nayo tayari. Nimeshaambia mimi naishi hapo kwa kuokoa muda. Najua kwa mengi ninayoyaongea yaweza yakanitia hatarini wakati wowote, lakini mimi ninachojua ni kwamba siamini katika mtu kutaka kuwa kiongozi kwa sababu ya kuwaumiza watu wengine ama kwa sababu ya maslahi yake mwenyewe. Pointi B ama ya pili ya mtu anayefaa kuwa kiongozi, awe ni mtu mwenye kujitosheleza.
asiyokuwa na mahitaji hitaji, awe ni mtu mwenye kujitosheleza. Yaani nyewe watu, naomba hapa nieleweke mapema. Wengi wanaoitwa na kujiita viongozi ni watu ambao unakuta yeye mwenyewe kwanza ni muhitaji na anayeongozwa ni mtu ambaye anahitaji. Sasa kinachotokea kwenye community yetu ni hii hapa. Nijaribu kuangalia story ya kwenye masteti kadha wa kadha, wote ambao waliwahi kuwa viongozi wa Wabembe au watu tayari wameshanunua nyumba, lakini hawakununua nyumba kabla ya kuwa viongozi, bali baada ya kuwa viongozi. Utanielewa. Wengi walio viongozi wa Wabembe wamekwisha tayari kununua nyumba, ama waliowahi kuwa viongozi wa Wabembe tayari wana nyumba, wamejiendeleza kwenye mambo kadha wa kadha. Swali la kujiuliza, kwa nini asitangulie na nyumba kabla ya kuwa kiongozi? Kwa nini hakununua nyumba? Na hata wewe unayetarajia uje kuwa kiongozi wa state, hebu tangulia kwanza, unanunua nyumba ndio tuambie, hapana, mimi sikuchukua pesa zenu, mimi ni za kwangu ndo ambazo nilitanguliwa nazo hizi. Mpendwa, ngoja nikwambie, wote waliokuja kuwa viongozi wa watu walikuwa ni watu ambao Mungu aliona nikiwaweka mikononi mwa huyu, lolote watakaloomba atakuwa na uwezo wa kuliprovide, kama tu ni la kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli walikuwa wakimlilia Musa kwa kila kitu. Musa akawa ni sababu ya kuituliza mioyo yao kwa msaada wa Mungu. Mpendwa, akina Sulemani ni watu ambao walimjengea Mungu mahali pa kuingilia. Akina Daudi, hao watu waliwekwa kuwa viongozi wa watu kwa sababu ni watu ambao waliyaweza mengi kwanza. Wewe mbona unagombania uongozi ndugu, hata 500 una nayo kwenye akaunti, unagombania uongozi, uwe kiongozi, alafu baadaye umeingia kwenye uongozi hata 3,000 hujawahi kusevu kwenye akaunti. Kuingia tu kwenye uongozi tayari umenunua nyumba. Sisi tufikirie nini? Sisi tufikirie nini? Naongea na community ya Wabembe, nataka niwafungue akili. Najua wengi mmepumbazwa katika kutishiwa tishio ambazo tunazotishiwa kila wakati. Nitakuja nikuoneshe yote hapo mbeleni, ila mimi nimeshaambia, mimi nimepitia tu kwa Wabembe, ila mimi ni jasusi la kutoka mbinguni. Sasa mwenye haki ni kiongozi wa wenzake, bali njia za wasio haki zitawapoteza. Viongozi ambao wanajiita kwamba ni viongozi wetu ni watu ambao hawajitegemei katika mengi, bado ni wahitaji. Ukiwa kiongozi yeyote ambaye wewe mwenyewe kwanza kuendesha kuongoza maisha yako bado ni shida, ukiingia kwenye uongozi utafanya chini juu, watu ambao nao waongoza viwe vitega uchumi vyako, na ndicho kinachotuhua wa wanaoingia kwenye uongozi. Wanaingia kwenye uongozi ni wenye mahitaji. Kwa hiyo wanapokaa huko, wanachofikiria wao ni kutunyonya sisi tuliopo huku nyuma na kutuwekea vigingi vingi na kututishia maisha katika njia na sura nyingi. Uniambie, nani aliyokuingia rais ambaye hana pesa? Yesu asifiwe. Yaani marais tu ambao tunawajua, akina Joe Biden, akina Donald Trump, tukienda Tanzania akina Mama Samia Suluhu Hassan, akiwemo mzee John Paul Magufuli, hata akina Fayulu, hata akina Kabila. Ndugu, wakina Uhuru Kenyatta wapo kwenye viti kwa sababu kwanza mfuko wao umekaa vizuri. Ndio maana hata hizi ambazo zinaitwa kura, huyu Tundu Lissu ambao anapigia watu makelele kila wakati, huyo anapigana kwa sababu anayo pesa mfukoni. Sasa nataka nimaanishe nini hapa? Hata wakuu wa mikoa hawa ambao wanasimamishwa, ndugu, ni watu ambao wanakuwa wanatupesa twao. Sasa hawa leo wanaosimamishwa kuitwa viongozi ni watu ambao hawana chochote, yaani kiasi kwamba hata watu wakiwa na mahitaji waseme kwamba viongozi watie ya ziada zaidi ya hapo, hilo halitatokea. Ngoja nikwambia, tuliokuwa viongozi wa makanisa, unakuta likitokea lolote kanisani, viongozi kama wengine wote watatia 20, viongozi mnatia 50 50.
Maana ya kuwa kiongozi ina maana kwamba wewe unaweza ukachukua mzigo wa watu unaowaongoza endapo wakitindikiwa. Sasa nyie ambao mnajiita viongozi leo, mmewahi kuchukua mzigo upi wa nani aliyetindikiwa? Misiba tunachangizwa, ya kwenda Kongo tunachangizwa. Haya nitayajadili mwishoni hapa. Hizo ndio pointi ambazo nitakazozama, tupigiane hesabu ya vitu kadha wa kadha. Sasa viongozi ni watu ambao hata kama watu wao wakiwa ni wahitaji, hawana na uwezo wa kuwasaidia. Tumeishi kwenye masteti mengi, hakuna ambalo limetokea ambalo viongozi wamemaliza kimya kimya, lazima vichangizwe vya kuchangizwa. Ndugu, wewe ni kiongozi kwa sababu unataka upate marupurupu tu. Yesu asifiwe. Wewe ni kiongozi kwa sababu unacholenga, unalenga vitu vya watu, wala sio kuwasaidia watu. Na kiongozi ni mtu ambaye yeye ni mtumwa wa watu. Ndugu, kiongozi ni mtumwa wa watu. Nikusomee kitabu mahali fulani hapa, Marko 6 sura yake 65 hadi 42. 65 hadi 42 anasema, hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, mahala hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa. Uwaage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando na vijijini kando kando wakajinunulie chakula. Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende kununua mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua, wakasema na mkutano, wakasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza, waketisheni wote vikao vikao penye majani mabichi. Wakaketi safu safu, hapa 100 hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake, wanafunzi wake wakawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote, wakala wote wakashiba. Huyu ni Yesu baada ya kufundisha kwa muda mrefu, amekaa na watu porini huko masaa mengi. Wanafunzi wameona hapa ni kweli jamaa anafundisha, lakini hawa watu hawa wana mwili, tumbo ni kwa chakula. Mbia Yesu bwana, sawa, lakini tunakuomba waruhusu watu waende. Wale watu walimwendea kiongozi, wanafunzi walimwendea kiongozi wakijua kwamba huyu jamaa anaweza akasema lolote. Lakini pia hata alipowauliza mna mikate mingapi, walisema sisi tunao mitano tu hapa, tunao mitano. Yesu aliongeza. Sasa huyu ndiye kiongozi, watu wakija, sisi hapa tuna pesa fulani, tunataka tufanye kitu fulani, wanatoa ngapi? Unaongeza ngapi ba mdogo? Unaongeza ngapi ba mdogo? Unaongeza ngapi? Unasaidia vingapi ba mdogo? Wewe ni binafsi tu, wewe ni binafsi, hufai kuwa kiongozi wewe. Sasa walipomjia Yesu, Yesu alitakiwa afanye nguvu yote ili watu watulie mioyo. Kiongozi ni mtu ambaye ana vingi vya kuwasaidia wengi ili watulie moyo, maana umewekwa kiongozi kwa sababu wakati mwingine wa kuchukua mzigo wa watu unaowaongoza, kuzichukua tabu zao. Kiongozi ni mtu ambaye wakati mwingine yeye analazimika aingie hatarini kwa ajili ya watu wanaowaongoza. La mwisho, sifa ya kuwa kiongozi. Kiongozi ni mtu ambaye awe na utu. Kiongozi ni utu. Utu ni nini? Utu ni kitendo cha kuona thamani ya mtu mwingine. Uone thamani ya mtu mwingine.
Unajua yule mama mmoja aliongea kwa kiburi kwenye ule msiba. Namwangalia yule mama anasema, ase, nimevaa hili vazi kwa sababu mlikumbuke, kwa sababu ndio vazi ambalo nilikuwa nalo siku ile ya ule msiba. Ule mama mwingine alifariki hapa kwa risasi. Sasa nataka niongee nini hapa? Kiongozi, huwezi ukawa mtu mwenye kuwa na kiburi. Utaongozaje watu wakati una kiburi? Kiongozi ni mtu ambaye unabidi uwe na utu, uone thamani ya watu wengine, uone watu wengine pia nao ni bora. Sema tu wewe ni kama umewashinda tu kidogo. Yesu asifiwe. Kiongozi lazima uwe na utu. Kiongozi lazima uwe na utu ambao utaweza kuona faida ya watu wengine. Najua wanaoitwa na kujiita viongozi leo kwenye magroup, kwenye group za wabembe hapa Louisville, Kentucky, ni mwendo tu wa kuwatoa watu. Watu wasiongee vya kuongea, wameondolewa kwenye kikundi. Nye watu, kama vikundi vyenu vimekataza watu kuongea, basi vifungeni, ondoeni watu wote kwenye kikundi. Mtakuwa mnaleta mamili, mtakuwa mnapigiana simu mkihitaji mtu, sio mnaweka kikundi alafu watu waje walete hoja za maana, nyewe mzifute, muwaondoe wale watu kwenye kundi. Nyie acheni ujinga, acheni ujinga watu wa Mungu, acheni ujinga, acheni ujinga. Nafikiri kuwa admin kwenye group ndo nini? Kuwa admin kwenye group ndo nini? Ndio tiketi ya kwenda nao mbinguni? Wewe mwenyewe bado mlevi tu ba mdogo, bado moto unakusubiri. Tena ni roho libaya tu, mtu asiongei utu, mmeshamuondoa tayari kwenye group. Haya, ngoja sasa. Nataka niongea mambo haya. Viongozi wetu ni watu ambao wanatuweka katika hatari katika mengi. Yaani ni watu ambao kuna mambo ambayo wametutesa kwayo mengi. Hii ni part B ya hili somo ambalo nimeipa title ya kero za watu, watu wanavyoumia kwa ajili ya uongozi uliopo, lakini wanakosa cha kuongea kwa sababu mmewatishia neno moja ambalo mnasema ambaye hatafanya hiki hata akifiwa hatutokuja. Mimi ngoja nirudie niseme hivi, kuliko kukaa mnawaumiza watu, bora muwaache watu wao wanaunguzwa tu. Sasa niongee hapa udhaifu wa viongozi wetu wa kwanza kabisa. Jueni udhaifu wenu wa kwanza, uongozi uliopo kuanzia Marekani nzima, state na city, ni viongozi ambao hawapo tayari kuyatoa maisha yao kwa ajili ya watu wengine ama kwa ajili ya watu wanaowaongoza. Ni kweli wanapokuwa wanazungumza utawaona kwamba wana nia ya dhati, kumbe ni watu ambao hawana kabisa na utayari wowote wa kuiona hatari yoyote kwa ajili ya watu wanaowaongoza. Kwa nini nazungumza haya? Niliwahi kuongea na viongozi kadha wa kadha. Niliwaambia pointi ya kwanza, nikamwambia ndugu, nimefanya utafiti, nimekuja kugundua ya kwamba ndugu zetu wanaokufa ghafla, hali maarufu kufa kwa ajali ama kwa kupigwa risasi, watu hao ni watu ambao wanazikwa, lakini wanakuwa wameshatolewa viungo vya mwili. Kuna viongozi ambao niliwaambia hivyo, jibu walilonijibu walisema, tutafanyeje? Tutafanyeje? Ni kama ni sheria ya hapa. Ndugu, soma kwenye sheria za Wamarekani. Hakuna sheria ambayo inasema mtu atolewe kiungo chochote anapokufa. Hiyo ni kinyume hata na sheria. Ndio maana wanakuwa na umakini mkubwa sana kwa maiti. Hebu tujiulize, kwa nini mwenye maiti yake apangiwa wakati wa kwenda kuiona, alafu pia asitoi nguo?
Daktari anafanya nini mochwari? Anafufua watu. Mimi sijasema kwamba tuwe ni watu ambao tutakaoanza kwenda kupiga mikelele. Hebu peleka kwanza kesi hiyo, mwambie sisi mila yetu haiko hivi. Hatuko Marekani kwa ajili ya kuvunja mila ama tamaduni zetu. Maiti yoyote ambayo imechunwa hiyo inakuwa sio tena kiutu, sio tena kiubinadamu. Hayo mnayajua viongozi. Nani aliwahi kujitolea kwenda kuzungumza hayo? Ampo tayari kuingia katika hatari yoyote. Ila mimi niwape wazo kwa ajili ya hili swala. Mimi naongea hapa kama ni sauti ya Mungu duniani, na niko hapa kwa ajili ya kuleta uelekeo wa watu waendeje ili wasije wakajikuta wanaishi vya hovyo hovyo. Mnaweza mkapeleka hiyo ripoti. Najua zipo confirmation za maiti kadha wa kadha. Mimi najua kama mbili tatu ambazo ziliwahi kuzikwa wameshatikiswa tikiswa viungo. Najua watu wadanganya ni desturi za kiuganga. Waulizeni swali moja. Baada ya wao kufanya wote taratibu, walimfufua mtu? Mtu amekufa, amekufa. Wamwache tu, kwa sababu mwisho wa siku hicho ambacho wanasema wanafanya utafiti hawatuletei majibu. Hakuna kinachoendelea baada ya utafiti. Waache, kama mtu amekufa, sema sisi akifa amekufa. Sasa pelekeni hiyo ripoti, pelekeni ripoti hiyo, sema sisi ni community ya Wabembe, tumenotice moja mbili tatu, tunaomba haya mambo yasiendelee tena kwenye jamii zetu. Hapo yakiendelea, mnaweza kufanya maandamano yoyote na wasiwafanye lolote, kwa sababu hiyo ripoti itakuwa tayari ipo. Mimi siku zote nasemaga hivi, Waislamu, ndugu zetu Waislamu, maiti yao waga haikawi. Maiti za Waislamu hazikawi na hazichunwi kama za kwetu sisi. Sasa viongozi ni watu ambao wananyamaza kwa haya kwa sababu wanaogopa kuingiza maisha yao kwenye hatari. Anasema hii ni Marekani, unajua kuna sheria. Ndugu, narudia tena, hakuna sheria yoyote ya Marekani inayosema mtu achunwe wakati anapokufa. Vifo vingi vya ghafla, unakuta ndugu zetu wengi wameshatolewa viungo, mara ametobolewa hapa, mara ameng'olewa meno, kuta amefungwa tu kitu fulani. Hivyo ndiyo maisha ambayo tunayaishi hapa. Swali langu, hayo hamyahoni mnaojiita na kuitwa viongozi? Nyinyi ni viongozi kwa yapi sasa? Maana unawekwa kiongozi kwa sababu ya kutatua kero zilizopo, sio tu kwa sababu ya kufurahia tu mimi ni Mbembe. Wewe ni kiongozi kwa sababu unatakiwa kutatua kero zinazozunguka jamii, na hii ni moja kati ya kero. Wewe niambie, maiti ambazo ziliwahi kuchunwa Afrika, unakuta kuna maiti ambazo maiti imekatwa kiungo fulani cha siri. Hizo maiti zilileta kelele, zilileta fujo. Sasa wale wale Wabembe ambao walileta fujo Afrika ndo Wabembe ambao mmenyamaza hapo wakati ndugu zenu wanauliwa kikatili kwa sura na picha kama hiyo. Haya sisi watu wa Mungu tunayaongea ili kuwapea tu akili baada ya kuona akili zenu zimelala. Na ni kwa sababu uongozi wenu mnaongozaga tu nyie kwa nyie, walevi kwa walevi, lakini hamtaki kuingiza watu wa Mungu. Na hata kama mkiwaingiza watu wa Mungu, mnawaingiza watu wa Mungu wenye kuwa na akili ya kuoza kama ya kwenu. Sasa hiyo ni kero ya kwanza. Hampo tayari kufa, watu wa Mungu. La pili, hapa ndipo nataka nikae kwa muda. La pili ni kwa habari ya mambo mawili makuu. Viongozi ni wenye tamaa ya fedha. Viongozi ni wenye tamaa ya fedha. Basi hapa nataka niseme nini? Kuna kitu ambacho kinaitwa msiba na kuna kitu ambacho kinaitwa mchango wa kwenda Kongo. Hapa haya mambo nataka niyazungumze. Niongee pointi ya kwanza, msiba. Ujue tamaa ya viongozi wetu wa Wabembe iko wapi? Nitaanza mbali zaidi. Kwenye kila state Najua hatupo chini, niseme siri, ndani ya kila siri hatupo chini ya familia 50 50 ndani ya kila siri. Yaani kina cha chini cha watu kuwa wachache kwenye siri kama Kentucky, hapa kwetu Louisville, tukienda, ngoja niseme tu state Kentucky, Georgia, Iowa, California na masteti mengine. Kina cha chini cha watu waliopo hapo kwenye state, sijasema kwa yote nzima siri. No, kwenye siri sijasema kwa state, kwenye siri tu hapakosi kuwa na familia 50 kwenda juu. Louisville najua zipo hata zaidi ya hapo, maana niliwahi kuona daftari mahali fulani. Hata kama mkiificha, tutaomba maombi, Mungu atatuonesha tu. Najua niliwahi kuiona kwa bahati mbaya hiyo, niliwahi kuona daftari, nilipoiona ile kulikuwa kwenye mchango wa mtu fulani, kijana fulani aliyekufaga, nikawa nimeiona ile daftari. Nilipoiona hesabu ya watu waliokuwepo pale walikuwa kama ni 170 na kitu. Hiyo ilikuwa ni daftari ya mchango. Kwenye kila state kuna, kwenye kila siri kuna kama familia, tuanzie basi kwa 45, familia 45 kwenda hadi 300. Najua Louisville, hapo kwetu Louisville, Kentucky, tunachangizwa 20 20 kila mwezi. Hiyo ni 20 tu ambao wanaita kwamba ni ya akiba. 20 hiyo tukipigia hesabu ya watu 200 200, watu 200 kwa kila mwezi, na inakuwa sasa hivi ni miaka hiyo michango inaendelea kama mwaka mmoja na nusu ama miaka 2, hiyo michango inaendelea. Ukija kupiga hesabu kwenye account ama kwenye hiyo akiba, tunaweza tukawa hata na maelfu 50 ya dala ama 30, hesabu ikikaa vizuri hiyo. Sasa unakuja kupiga hesabu, watu tumekutwa na msiba, watu tumekutwa na msiba. Tunapokutwa na msiba, tunalazimika tuchangize dala 100 100 kwa familia. Hizo ni familia 200, kwa sababu kama niliona ile ya watu 170 na kitu na walikuwa bado hawajamaliza kuweka michango, nina uhakika juzi vile tuko kama 200 kwenda juu. Sasa watu familia zaidi ya 200 kwa shilingi 100 100, kwa mimi ambapo hata sijaenda shule, hapo hesabu inakuja ni 20,000 ya dala. Hapo bado hatujaweka hesabu za mchango wa mwezi kwa mwezi wa ile dala 20. Ndugu, kwa hapa tuache tu kudanganyana. Mazishi Marekani, hata hapo wakati bado nilifanya utafiti, average yake, yani ukawaida wake ni dala 7,640. Hiyo ndiyo hadi Google wameconfirm hiyo. Nijaribu kuangalia kwenye website zao, wameconfirm hiyo 7,640. Hiyo pesa ambayo tunaichangiza bado inafika mahali siri jirani zinaleta msaada. Nasikia siri ambayo tuko nazo pembeni zinaamrishwa zilete 50 50 kwa mtu, ama tuseme tu basi kwa ujumla city nzima inatuletea 2,000 ama 3,000. Tukichanganya na 20,000 yetu inakuja 23,000. Hapa bado sijakupigia hesabu ya tupesa au tu 20 20. Okay, ulimwengu ulidanganya mazishi hayachukue 7,000. Mimi nimeshafanya utafiti, fanya utafiti wako. Basi ngoja niwaongezee 3,000 ya ziada, mazishi yanachukua 10,000.
Hayo ni mazishi ya mtu mzima. Sasa mazishi yanachukua 10,000, huku tumeshachangisha zaidi ya 10,000. Na mimi nataka tu niongee kwamba si kana kwamba mtu anapokufa hakuna ndugu na marafiki wanaotoa zaidi ya hiyo. Kuna ambao wanasema mimi kwa mtu huyu naweza nikatoa hata 5,000, hata 10,000. Ndio maana mimi hata siku ya kufa kwangu kuna watu ambao tu watajitolea wasema mimi kwa huyu jamaa natoa 2,000, natoa 3,000. Hivyo ndio mimi nitakavyozikwa hivyo. 2,000, 3,000 jamaa zikwe. 4,000, 5,000 hapa. Kuna watu watakaojitolea hivyo. Sasa nini hapo nataka tu nizungumze? Baada ya hapo tunajikuta tunagharamika, tunaweka hiyo 10,000 chini, kuna baki ngapi watu wa Mungu? 13 imebaki chini. Mazishi yote ambayo tuliwahi kufanya Louisville, nina miaka 2 hapa sasa, hatujawahi kushikiwa defense na polisi. Yaani nikiwa na maana kwamba tunaenda tunalipa polisi ili watusaidie kusimamisha traffic. Wanadai ya kwamba pesa ni ndogo. Nataka niongee kwamba kero hizo zinawaumiza watu, na hamjawa viongozi kwa sababu ya kuumiza watu. Nyie ni viongozi kwa sababu ya kuichukua mizigo ya watu. Watu watulie mioyo kupitia ninyi, wala sio watu waumie mioyo. Sasa naomba tu tupigane hesabu haraka haraka. Louisville, najua mwaka jana walikufa wangapi hapa? Tulizika sijui wawili hapa, wawili kama mmoja hivi, lakini mwaka huu pia tumeshazika. Niambie, unapatikana tu msiba mmoja, misiba miwili mitatu kwa mwaka. Hakuna siku ambayo najua wanakuwaga na desturi ya kutoa ripoti, tulichangiza hivi, tulipata hivi. Viongozi wakisema tulipata hivi, hakuna ripoti nyingine inayofuatia hapo. Mimi natoa mwongozo kama mtu wa Mungu, naomba iwe hivi, tunapofisha ama tunapopatwa na lolote, najua kuna misiba pia ya kutoka nje ambayo pia tunahitajika pia tuchange. Mimi naomba tujue, tuwe tunajua kwa msiba wa mtu fulani aliyokufa zilichangwa pesa kadhaa, tulipata pesa fulani, tulitumia pesa fulani, iliyobaki ni pesa fulani, ili hata mwingine akifa hii iliyobaki tuambiwe kwamba basi watu wa Mungu, kwa sababu tulitoa sana kwa ile wakati, basi kwa hapa tunaomba tutoe hata 50 50, watu watulie mioyo. Huo ndio uongozi. Na kama vitu bado vimechangamana vibaya, viongozi guseni mifuko yenu, toeni. Si ndio maana ya kuwa baba? Kiongozi ni baba, na baba mtoto anapotindikiwa inakuwa ni kazi yako wewe kutoa. Kuna wastate mengine ambao wanachangiza hadi 200. Ndugu, nataka niseme nini? Kwa kwako kiongozi sije kuwa sababu ya kuwa kero kwa watu. Narudia tena lugha yangu. Wengi ambao mliwahi kupita kwenye uongozi, najua mlianza kuwa viongozi ni wahovyo, lakini baada tu ya kushika uongozi mlianza kununua manyumba. Hizi nyumba zinatoka katika marupurupu ya pesa wanaotia watu kwenye matatizo tunayokutana nayo. Nyie hiyo pesa baada ya kubaki pesa fulani mnaweka mifukoni mwenu. Mnajua mtakuja mniulize uhakika uko wapi? Uhakika mnao nyie moyoni mwenu. Sitoi karatasi yoyote ya uhakika, lakini najua uhakika mnao nyie. Akina fulani wameshanunua manyumba, wameacha uongozi, wengine wengi wengi wengi. Kwanza karibia hata wote ambao mmepita Louisville, karibia wote ambao walipita tu kwenye uongozi wa Wabembe, wote wana manyumba. Ndugu, msiniambie eti mlifanya kazi, mna jitihada zenu, mna macredit. Hebu wewe mwingine ambao unataka kuwa next kiongozi, uwe kwanza na nyumba sasa hivi tuone. Nunua gari zuri sasa hivi tuone. Kama utarajimu tu pesa tu watu wa Wabembe hapo mbele. Na ndio maana mnafika mahali mnaanza kupigana na kuuana, kwa sababu kuna vitu ambavyo mnakuja kufaidika kwavyo. Ndugu, uongozi sio kuwaumiza watu mioyo. Uongozi sio huo. Sasa basi, Mtu anazikwa kwa hiyo, na akiwa ni mdogo pia amekufa, anakuwa hata chini ya hapo. Lakini mimi ninachojiuliza ni hiyo yote pesa ya ziada inakwenda wapi? Hakuna siku ambayo tumetolewa ripoti ya kusema hizi pesa zimebaki hivi zitatusaidia kwa hili. Hiyo haipo. Lingine lolote litokee pia tumekabwa. Yesu asifiwe. Pesa ikitolewa yajue hata matumizi yake yakoje. Yesu asifiwe. Sasa basi, watu wanaumia sana, na nyie mnachowatishia kama kutoa, na sisi siku ya hatari yako hatukujii. Ndugu, huo ni ukatili. Ndio maana title inasema hivi, viongozi wa Wabembe mmetumwa na shetani ili kuwaumiza watu mioyo. Mmetumwa na shetani. Kama ukutia tuta niliwahi kusikia hadi viongozi wengine wa Louisville kwamba ukitoa 99 kwa ajili ya 100 utarudishiwa pesa yako. Nyie ni wanyama, nyie sio watu, nyie ni wanyama. Najua hii itawakwaza, lakini nyie ni nyama, nyie wala sio watu. Huo unaitwa ni mchango, sio lazima, ni mchango. Tunasaidia. Hata ukiwa na dola 90 hatuipokei. Nyie mna kiburi tu kwa sababu mnaona ikitoka 90 faida yenu ya kula hapo mbele sio kubwa. Na ndio maana nyie maombi yenu makubwa mnakuwa tu watu wakufe ili watoe zingine pesa watu. Yaani hayo ndio ambao mnakuwa mnayafungia hadi vifungo juu hayo yatokee. Nyie ni mashetani kama mashetani wengine. Nyie ni mashetani kama mashetani wengine. Sasa niguse ngazi ya juu zaidi. Uongozi wa Wabembe Marekani nzima. Yaani hapa nikichanganya na viongozi wa siri, viongozi wa state pamoja na kiongozi mkuu sasa. Kuna pesa ambayo mnayoichanga kuipeleka Kongo kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu Majimaji. Ni wazo jema, ni wazo nzuri. Mimi najua michango ambayo iliwahi kufanyika. Utaniambia watu umeyatoa wapi? Mungu ni sutwa. Ukinyenyekeza tu kwake sana, hata ambayo hukuyajua utajikuta umeyajua tayari. Najua naongea haya, sitaki watu waumie mioyo. Viongozi wa Wabembe Marekani nzima, kuna pesa mnatuma kwa Yakutumba, ila sio idadi kamili ya pesa inayochangizwa na watu. Hebu iweni waaminifu watu wa Mungu. Mimi nachotaka tu mjue nini? Kufa kupo. Na kama unataka kupata pesa, tumika kazi, pata pesa ya uhalali. Sio kwa kukamua wenzako, wewe uishi kwa raha. Uishi kwa raha, wenzako waishi kwa kuumia, kwa kujikanyaga kanyaga. Najua kuna watu ambao wana huzuni sana na nchi, wako tayari kutoa chochote, lakini kwa kadri wanavyozidi kutoa ndivyo nchi inavyozidi kuingia kwenye dimbwi. Najua nyie sio viongozi kwa sababu mtuumize. Nyie ni viongozi kwa sababu ya kutuliza kero za watu. Hebu watulizeni mioyo ya watu. Katika yote ambayo wanaoyapitia, ni mengi ambayo tunapitia. Nyie mwe sababu ya watu kutulia mioyo. Lakini leo mmeshawatia Wabembe wote Marekani kama ndo vitega uchumi vyenu. Wengi wenu mmekuwa hadi na maduka. Wengi mmekuwa na vitu vingi kwa sababu ya pesa ya wenzenu. Ndio maana mpo, ndio maana hata kuachia vita hamtaki kuachia. Mnajua faida iliyopo. Mimi nataka niongee nini? Kama akili zenu zimeshachoka. Na kibaya zaidi, wengi ambao ni viongozi ni walevi. Naweza nikawataja wawili watatu hapa. Walevi. Sasa tunakwenda wapi? Mlevi aongoze? Mlevi kwani mlevi hana akili? Mlevi hana akili. Mlevi hana akili. Mlevi atuongoze mlevi? Sawa basi. Nafikiri tutazidi kuongea sana. Nachotaka ni watu wa Mungu watulizwe mioyo. Mimi nitaongea lolote ambalo nitakaloliona Mimi nachojua ni injili nini. Unaweza kusema hiyo sio injili, ndugu. Hii ndio injili ya 100%. Injili ni kitendo cha kutafuta wengine waishi kwa kutokuumia mioyo, ni kuwafanya watu waishi katika njia iliyo sahihi. Hiyo ndio injili. Mimi sina mengi ya kusema, niombe tu ya kwamba watu tumeumia, watu tumekerwa, watu tumeliwa, mmeshatukula pesa nyingi. Kwa sasa naomba ongozeni watu sawasawa, watu watoe pesa ambazo wanajua zinafanya nini, ripoti zitolewe, tumetuma hivi, zimesaidia moja mbili tatu, sio tu ujanja ujanja. Na niongee hii ili pia kwa uongozi wa Louisville, uongozi wa Wabembe Louisville, tabia za watu kuuliza maswali ya maana ama watu kuleta hoja za maana na mnawaondoa kwenye kikundi, hizo ni tabia ambazo mnataka kutuonesha zaidi ya kwamba kuna vitu ambavyo mnavilenga ambavyo hamtaki atokee mtu atakayewafungua wengine akili. Unajua, mara ya kwanza mlimtoa mchungaji fulani, hicho mnachoita sheria ya kundi, kwa sababu ametuma mahubiri. Ndugu, sheria ya kundi ni watu waishi sawasawa na kusudi la Mungu. Hata kama unajiita Mbembe leo, bado Mbembe ameumbwa na Mungu. Moja kati ya kitu ambacho hakina mipaka ya kuingia popote ni neno la Mungu. Ndio maana mimi hata kazini huwaga nasema nikiwa popote, mimi popote pale nitaka, hata polisi akinipull over, najaribu kumwambia pia kwa habari ya Mungu. Sasa nyie mnatia limitation kwa neno la Mungu kwamba hakuna kuposti neno la Mungu hapa kwenye group la Wabembe. Ndugu, Mbembe ni mtu wa Mungu. Si mnasema abecha wa Babembe, si ndio mnasema? Nde mukitenda abecha wa Babembe. Sasa lombaka lwahe munachibela ikambo la Mwene Ombe, mwingila byetu bikombo. Kama betutole Babembe, betutole Babembe sawa na wacha. Lombaka lwahe munachibela ikambo la abecha mwingila byetu bikombo. Eto yamosababisha betu toingele mu hatari manga. Ele lombaka bolombochi bwetu bose bale bato ba eme ikambo la Mwene Ombe bamoya itokana na byabo biba onda ebyo, lakini telete bya Mwene Ombe bya ondaki. Na iya toma bolombochi bose mule hao lombaka linda falanga cha batu, lombaka lichangisha changisha michango, mtu ana omuchangishe michango ili falanga chile chishikale obanda wenu mushikale nacho, which is not good, ambayo sio vema kabisa. Sasa tawajia na title nyingine kutokana tu na Mungu atakavyoongoza, lakini tafadhali, uongozi huu haujawekwa kwa sababu ya kuumiza mioyo ya watu. Lakini pia kiongozi ni mtu ambaye anafaa awe na sifa zile tatu ambazo nimekwambia. Awe ni mtu mwenye haki. Mwenye haki ni kiongozi wa wengine. Mbili, awe ni mtu ambaye ameyaweza mengi na awe na utu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, "Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu haja." Maranatha.